Na mtazamaji, tukamilishe habari za kitaifa kwa kuangazia sekta ya misitu nchini, ambapo tunaambiwa ili kusimamia ipasavyo sekta ya misitu nchini, wito umetolewa na serikali kupitia halmashauri za wilaya zilizo na misitu zimetakiwa kutenga bajeti ya uelimishaji wa jamii juu ya kanuni, sheria na utaratibu endelevu wa uvunaji, ikiwemo kumilikisha misitu ya wazi kwa vijiji kufuatia uwepo wa mpango wa shirikishi wa jamii katika uhifadhi wa misitu kwa kuimarisha doria kwa maendeleo ya jamii. Taarifa yake Abdulaziz Ahmed inasoma studio na Dorcas Ramos Mtenga.
Meneja wa kampeni ya Mama Misitu inayofadhiliwa na wadau mbalimbali ikiwemo serikali ya Finland, Gwamaka Mwakanjala, amebainisha baadhi ya maazimio ya wafanyabiashara wa misitu, viongozi wa vijiji na halmashauri 10 za mkoa wa Lindi na Mtwara kufuatia kuwepo kwa changamoto kubwa ya uharibifu na uvunaji haramu katika misitu ya wazi na ya serikali kuu ukilinganisha na misitu ya vijiji kutokana na usimamizi uliopo.
Kati ya wakala wa huduma za misitu yani TFS na jamii zinazozunguka misitu ya serikali kuu. Na hii sasa imesababisha kwamba jamii zile hazinufaiki na rasilimali hizo, na hivyo mwisho wa siku kwamba kumekuwa na uharibifu mkubwa wa rasilimali za misitu katika maeneo hayo.
Lakini bado haitoshi, wataalamu ambao wana taaluma katika swala lazima la misitu wanapaswa watoe maelekezo ya kutosha ili viongozi washibe na washushe kule chini. Mwananchi kule atakapoongea diwani kwamba hapa haki ya mwananchi ni hii na yani taratibu ziko hivi hivi na hivi, mwananchi anamwamini sana diwani.
Sisi katika halmashauri yetu tuliliona hilo kama tatizo, tukawaandikia wakala wa misitu wa kanda kwamba tungependa sana mje mtoe elimu katika baraza la madiwani kwa maandishi. Hawakukatalia, wakakubali kwamba hilo watafanya, hilo watafanya, waliendelea hilo watafanya mpaka baraza la madiwani limevunjwa.
Nadhani changamoto tumeziona hapa Lindi, kwa maana kati ya TFS na wananchi. Mimi binafsi kwa kule wananchi wa Mkuranga hatufaidiki na TFS. Kwa sababu hatufaidiki kwa sababu zipi? Moja, kwanza hakuna ushirikiano kati ya halmashauri na TFS.
Afisa misitu mwandamizi Wizara ya Maliasili na Utalii Emmanuel Msofe, kufuatia maazimio hayo, amebainisha changamoto kuu zinazochangia uharibifu wa misitu nchini ikiwemo kilimo cha kuhamahama.
Misitu inachangiwa na inakabiliwa na changamoto nyingi nyingi, hasa kuzingatia kwamba kwa mwananchi wa kawaida na hasa ambaye anaishi kijijini, ili aweze kupata kipato chake, wengi wanategemea mazao ya misitu kama vile kuni, mkaa na kadhalika. Kwa sababu hiyo, hii misitu inakuwa kwenye changamoto hiyo ya aidha kuharibiwa kwa ajili ya kilimo, lakini vile vile mioto na kilimo cha kuhamahama na mambo mengi ambayo yako yanaendana na hiyo na shughuli za kibinadamu pia.
Uwepo wa kampeni hiyo ya Mama Misitu tayari imehamasisha matumizi endelevu ya misitu katika wilaya za Kibaha, Rufiji, Mkuranga, Kilwa na Chingwea, Liwale, Ruangwa, Masasi na Tunduru na kuratibiwa na Jumuiko la Maliasili Tanzania. Dorcas Ramos Mtenga, Channel 10.